Nayo familia ya watoto watatu wa kiume kaunti ya Baringo inataka haki baada ya kasisi wa kanisa la Deliverance kuripotiwa kuwachoma kwenye miguu kwa sababu ya kuiba keki ya shilingi 80. Kasisi huyo Joseph Muduma alifikishwa mahakamani hii leo na atazuiliwa kwa siku 5 huku mshukiwa mwingine akikamatwa. Mashirima Kapombe anaarifu.
Katika hospitali ya rufaa ya Baringo, majeraha ya vijana watatu waliosemekana kuchomwa na kasisi ni dhihirisho tosha ya unyama waliopitia kwa kudaiwa kuiba keki za shilingi 80 tu. Mmoja wao ambaye ni mfanyikazi wa kasisi huyo, Joseph Muduma, anaeleza jinsi alivyoteswa kiasi cha kuwataja wenzake wanaodaiwa kushirikiana naye.
Tukaenda jikoni, mimi nilikuwa na moto, haikukuwa na kuni but ilikuwa ile ya red red. Akaniambia simama hapa na usimamia moto na useme ni nani. Mimi nikajaribu kanyaga moto, ilikuwa kali sana. Nikaruka na hapo ndo alinishikilia. Vijana yake mmoja alinishika kichwa, mwingine alishika mkono, alafu sasa huyu ndo akanifinyilia kwa moto.
Akanichukua akaniingiza kwa moto, akanishindilia mguu kwa moto. After kutoka hapo akanitoa nje, akanitolea manguo yote, akaanza kunipiga mangumi ya uso, akanikanyaga kichwa.
Majirani katika mtaa huo wa Kaptimbor, eneo la Kabarnet, walivutiwa na vilio vyao vilivyowaokoa.
Majirani wakatokezea, tukaenda kumwangalia kuona hai ni watoto wanachoma na wanapigwa, wanasema umeiba nini kangumu.
Hata hii watoto ni watoto wenye wanajitegemea. Mara wengine wanaenda hata kugonga kokoto ndio wapate maisha ya kusoma. We unakuja kuchoma watoto kama watu. Yaani tumesikia uchungu sana.
Sasa mimi nikiwa mzazi nilifeel vibaya sana. Anajiita pasta na anafanya kitendo cha unyama kiasi hicho.
Kasisi huyo anadaiwa kutekeleza unyama huo kwa ushirikiano na watu wengine wawili. Mshukiwa mwingine kwa jina Daniel Cherop amekamatwa huku kasisi Muduma wa kanisa la Deliverance akifikishwa mahakamani. Kasisi huyo atazuiliwa kwa siku 5 huku uchunguzi ukiendelea. Mshukiwa wa tatu bado anasakwa na polisi. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.